Mbona ni bonge la shori, mbona ni bonge la shori. Libro. Ah, tulikuwa tu maskani mitaa ya Ngaramtoni, masela tupo wengi, story mengi na
Habari, leo ni siku nyingine tena ambayo nitazungumza kuhusiana na programu ambayo ni ya Fulbright, na moja ya sababu ambayo imenifanya leo nitoe video hii ni kwa sababu maombi bado yanaendelea, maombi yamefunguliwa na yamefunguliwa nafikiri kutoka kipindi kirefu kidogo, lakini watafunga kupokea maombi siku si nyingi. Hivi karibuni nitatoa video ambayo inaeleza kwa Kiswahili nini maana ya Fulbright, ni programu ya aina gani, imeanzishwa na nani, watu gani wanaomba na ina programu gani zingine. Kwa hiyo kama unafuatilia video zangu basi utaweza kuona hiyo video na nitatoa muda si mrefu. Nimeshakamilisha kila kitu, sema tu ni uvivu wa hapa na pale au shughuli nyingi pia. Lakini leo nitazungumzia kuhusiana na programu ya Fulbright yenyewe na nitazungumzia maswali machache ambayo watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Kitu cha kwanza, mimi nimeshiriki katika programu hiyo katika mwaka wa masomo 2014 na 2015, na ni programu nzuri kwa kweli. Na programu hii niliyoshiriki inaitwa Fulbright Foreign Language Teaching Assistant. Zipo Fulbright za aina nyingi, ziko Fulbright Humphrey, zipo za aina nyingi, na ukiangalia ile video yangu ambayo nimekuambia, basi utaona imekuelezea hizo programu zingine. Sasa hii ambayo ni ya Fulbright Foreign Language Teaching Assistant, tuseme ni maalum kwa walimu, zaidi ni kwa walimu, na walimu hao ni walimu wa Kiingereza, kwa sababu nia na madhumuni ya wewe kushiriki programu hii, wanataka kukusaidia kuboresha Kiingereza chako, ili baadaye urudi huko shuleni ukawafundisha wanafunzi Kiingereza kizuri. Sasa mimi huwa napenda kuzungumza wale wadau wangu wanaosema I don't speak, I don't learn American English, I learn British English. So basi hii programu haikufai, tutafute ya British English. This one is for American English. Kwa hiyo na mimi naamini katika native speakers. Sijali kwamba ni watu ambao ni wa British wala sijali ni watu ambao ni wa American au watu ambao ni wa Australia, kwa sababu hiyo haina maana yoyote. Wote hao ni wazungumzaji wa Kiingereza na wenyewe hawana zile tofauti ambazo sisi tunaunda. Mtu anasema mimi sijifunzi Kiingereza cha Kimarekani, wakati Marekani yeye asemi sijifunzi cha, wakati yeye Mwingereza hana bias, hana ule ukakasi, asikii ule ukakasi ambao unaupata we Mswahili. Unaupata huo ukakasi we mwenyewe, lugha hata sio yako, iwe ya British iwe American, ya kwako. Wao wenyewe European countries ambao ndo wanazungumza Kiingereza, kwa sababu Marekani wanazungumza Kiingereza, hawana lugha zingine. I mean, wana lugha zingine sawa, kama wahamiaji, kwamba kuna Waswahili humu, kuna watu ambao wanaongea Spanish, lugha zingine nyingi kama wahamiaji, lakini lugha kuu ni Kiingereza, na si kama ni kama sisi nyumbani kule lugha kuu ni Kiswahili. Kwa hiyo mtu akija akisema sijifunzi Kiswahili cha Arusha, sijifunzi Kiswahili cha Mwanza, naenda kujifunza cha wapi? Cha Zanzibar. Shughuli ni ya kwako wewe mwenyewe, lakini kwa kweli kwa mtu ambaye anajifunza Kiswahili nadhani hatajali kujifunza cha Mhaya, wala hatajali kujifunza sijui cha kinachozungumzwa Arusha, wala hatajali hata kile kinachozungumzwa Kenya. Anachotaka ni kuongea Kiswahili, na siku ya siku Kiswahili kinazungumzwa huko Afrika ya Mashariki, na atajifunza na ataweza kuwasiliana na Waswahili. Kwa hiyo haijalishi kwamba amejifunza kile cha Mzanzibari au kajifunza kile cha watu wa Arusha, watu wangu we, watu wa Arachuga au vipi? Kwa hiyo wewe ambao unasema Kiingereza cha Marekani kimepanda kimeshuka, sere, Kimasai tunasema homo sere, hatuwezi tukakusaidia. Na wale watu wangu ambao hawana bias yoyote na lugha za Kiingereza, hasa accent ya Marekani ambayo naipenda sana, nisikudanganye. Japo sibagui, ya British pia naipenda mno, lakini kwa sababu nimekaa Marekani accent yangu imekuwa kidogo Imeenda kwenye lafudhi yangu ya kidogo imejikita kwenye ile ya Marekani. Sasa kitu ambacho nitapenda kuzungumzia, twende kwenye essay, kuandika essay. Sasa hilo ndo swali ambalo nimekuwa nikilipata sana kwenye masuala ya tunaandika vipi insha. Insha inaitwa objective essay. Insha ya tuite insha ya madhumuni, kwamba insha ya madhumuni tuseme hiyo. Naweza kupatia majina ya Kiswahili, unaona ni vizuri kuweza kutafsiri. Kitu ambacho nataka kusema, elimu yetu haijatujenga kuandika insha yoyote. Sasa kwa elimu ya Marekani na elimu za ughaibuni, haya mambo wanajifunza, wala si kitu ambacho ni kigeni, lakini kwa sisi ni kitu ambacho ni kigeni sana. Ndio matatizo ya kwanza, kwamba tatizo la kwanza katika kuandika insha ni kwamba sisi hatujajengwa katika misingi ya kuandika insha. Na kitu kingine ni kwamba Kiingereza kwa kweli ni kibovu mno. Mtu anakianza kujieleza hawezi kujieleza kinaganaga kama anavyoweza kujieleza kwenye Kiswahili. Wenzetu hao tuseme labda wa Marekani, lugha yao ya nyumbani ni Kiingereza. Kwa hiyo siku ya siku wakijieleza na Kiingereza ni kama wewe unavyoambiwa ujieleze kwa Kiswahili. Na kizuri zaidi kwa upande wao, kwa mfano, wanajifunza pia kuandika hiyo essay kwa lugha yao. Yaani tuseme wao unazungumza Kiswahili alafu ujifunze kuandika essay kwa Kiswahili. Na tukienda kwa watu kama wa China, watu wa Korea, wanajifunza elimu kwa lugha yao. Na unakuta wana misingi ya namna ya kuandika hata insha kwa lugha yao wenyewe kabla hawajaanza kuandika kwa lugha ya kigeni kama vile lugha ya Kiingereza. Na uzuri wake pia wanapata wale walimu ambao wanawafundisha Kiingereza ni walimu ambao ni wazungumzaji asilia wa Kiingereza, nikimaanisha native speakers of English. Yeah, na kitu kingine unakuta ni kama sio native speakers, basi unakuta wao ni watu ambao wanasema wamepata exposure, ni watu ambao wamejichanganya. Yaani wale walimu wao ambao tuseme kama ni wa China au kama ni walimu wa Korea ambao wanafundisha Kiingereza katika nchi zao, wamejichanganya na Wamarekani wenyewe au wamejichanganya na watu wa Uingereza wenyewe au wamejichanganya na wazungumzaji wa Australia. Hizo ndo nchi tatu au ndo sehemu tatu ambazo tunapata kile Kiingereza chenyewe. Unaona eh? Penda usipende, Marekani unapata Kiingereza kizuri, ukienda Uingereza unapata Kiingereza kizuri, na ukienda wapi? Ukienda Australia utapata Kiingereza kizuri. Hivyo vingine kama tunavyozungumza huko Tanzania kinaitwa Tanzanian English, na ukienda kwa British atakwambia that is not British English. I don't speak like that. Excuse me. Unaona eh? All right. So tunaona kwamba wanakuwa wana misingi mizuri ya kufanyaje, ya kuandika insha zao. Kwa unakuta watu hawajui kuandika insha za Kiswahili kabisa. Hajajifunza kuandika kwa ya Kiswahili na Kiingereza utajuaje hiyo lugha nyingine mababa? Kwa kama hujui kuandika kwenye lugha yako wewe mwenyewe, basi hujui hata kuandika kwenye Kiingereza pia itakuwa ni ngumu. Sasa nitakupa vitu vichache ambavyo vitakusaidia kuandika essay yako. Na kitu cha kwanza ambacho tutakizungumzia, unapoandika essay yako ya Fulbright. Na hii hata sio kwenye Fulbright tu, hata zile za scholarship. Fikiria story yako mwenyewe. Na ninaposema story yako mwenyewe, mimi naitwa Neema. Wewe hauitwi Neema, si ndio eh? Nimezaliwa katika kijiji fulani kinaitwa Saitabao. Wewe ukute hujazaliwa hata huko Arusha. Nimezaliwa katika kijiji cha Saitabao. Nimezaliwa katika kijiji cha Saitabao. Nimezaliwa katika kijiji kimoja cha Saitabao kipo Arusha. Wewe ukute umezaliwa wapi? Kigoma huko, au umezaliwa labda Dar es Salaam, umezaliwa Zanzibar. Mimi ni Masai na mamangu ni Mchaga. Wewe ukute ni Mpare labda. Haya, tunakuja tena. Nimezaliwa katika familia ambayo ni masikini sana. Wewe ukute umezaliwa katika familia ambayo ni tajiri sana. Unaona eh?
Au ukute umezaliwa katika familia ambayo si ni ya kiwango cha kawaida, si tajiri wala si maskini. Huna haja ya kudanganya watu. Wazungu wao watafuti umaskini ndio upate programu fulani. Wanachotaka ni nini kimekufanya wewe, ni nini kimekufanya wewe ukafikia hapo ulipo. Kwa hiyo lazima useme kwanza wewe ni nani, jitambulishe kinaganaga, eleza kila ambacho unafikiri kitakufanya huyu mtu akufahamu, kwamba jina lako, umri wako, umezaliwa wapi, umesoma nini, kwa sasa unaishi wapi, na kwa sasa unafanya kazi wapi. Hivyo ndio vitu ambavyo vinakufanya kwanza hicho ni kianzio, unaona eh? Alafu siku ya siku unatakiwa ueleze ni mambo gani yamekufanya wewe ukafanikiwa. Kuna watu ambao wamefanikiwa kwa sababu unakuta labda baba yake ana kampuni, na ndio maana siku ya siku akasema labda ngoja nisome kwa bidii ili nije kumiliki kampuni kama ya babangu. Au mwingine labda amefanikiwa kwa sababu yeye labda alikuwa na maisha ya kimaskini sana, akasema ngoja nifanye kazi kwa bidii ili nije kumsaidia mamangu. Na huwezi ukaandika kifupi kiasi hicho, lazima uandike story ambayo ni story kabisa. Unaweza ukasema ninakumbuka ni siku fulani ambayo nilifukuzwa ada shuleni, au ninakumbuka siku baba alivyokuwa anahadithia kuhusiana na namna ambavyo alianzisha kampuni yake. Ndipo siku ambayo wazo la kuanzisha kampuni fulani lilinijia na ndio kilichonifanya nikafanya kazi kwa bidii nikapata kitu fulani. Yaani kuna watu wengine wanafikiria tu wakiandika masuala ya umaskini tu ndio wanapata nini? Ndio wanapata hiyo nafasi. Lakini ndugu yangu, sio kila mtu ana historia ya umaskini. Na wengine hata wanalazimisha usitunge hadithi. Kwa sababu mpaka umefika hapo kuna magumu ambayo umepitia au kuna marahisi uliopitia, lakini kuna kitu ambacho kimekufikisha hapo, na hicho ndo hao wanaofanya nini, wanaoangalia hiyo application yako wanachokitaka. Kwa hiyo unasema kabisa tupe story, hivi ilikuwaje kuwaje? Yaani hata sema ungekuwa unaongea Kiswahili, mtu anakuambia hivi ilikuwaje kuwaje mpaka ukafika hapa. Si unaona eh? Hayo ndio mambo ambayo unatakiwa ufanye nini, uyafikirie. Lakini kitu kingine ni kwamba unaposema kitu chochote, target yako unataka kwa nini unatoa hii story yote? Kwa sababu unataka kumwambia huyu mtu kwamba hii ndo story yangu, hii ndo njia yangu mpaka nikafika sehemu fulani. Lakini hii pia hiki ndo kielelezo cha kukuonyesha kuwa naweza nikafaulu katika programu yako. Na ndo maana pia pamoja na kutoa hiyo story yako, sasa hapo ndo unaanza kueleza pia na experience yako kwamba ni vitu gani ambavyo umevifanya ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba wewe utafanikiwa katika programu hii. Kwanza unatakiwa uijue programu yenyewe, unaona? Nenda kwenye website ya Fulbright, nenda kasome kwamba wao wanataka kuja kufanya nini huko. Unaona? Kwa kitu cha kwanza utakachofanya, eleza wewe ni nani. Yeah, kuna jua kali hapa. Eleza wewe ni nani. Baada ya kueleza wewe ni nani, kinaganaga kama nilivyosema, anza kusema story yako. Imekuwaje mwanamke mpaka ukafika hapo ulipofika? Imekuwaje mwanaume mpaka leo tunakuona umefika chuo kikuu, maana wengi umewaacha. Imekuwaje mwanamke mpaka leo umekaa darasani unafundisha? Si unaona? Kwa hiyo unaelezea tupe kwamba ilikuwa kuwaje. Hicho ndo anachokitaka. Sasa hiyo ilikuwaje kuwaje kuwaje, hiyo inategemea, yani haiwezi kufanana na mtu yote. Hiyo story ya ilikuwa kuwaje haiwezi, story yangu haiwezi kufanana hata na kakangu hata siku moja, hata na dada yangu. Japo ni dada, haiwezi kufanana hata siku moja. Dada yangu kwa mfano, mdogo wangu, mimi na mdogo wangu wa kike, na najua kabisa kitu ambacho kitamfanya asome kwa bidii ni kwa sababu anatamani kuja Marekani kama mimi. Na hiyo ni story nzuri sana. Hawezi kusema kama mimi hapo, mimi sikuwahi kumuona mtu amekuja Marekani. Ila niko na story nyingine. Unatakiwa uwe honest. Unatakiwa uwe mkweli katika story yako. Na hivyo watu ndio wanavyofanikiwa. Na kitu kingine, kwa sababu nimesema Kiingereza ni tatizo ndugu yangu. Hiyo story huna haja ya kwanza kuiandika moja kwa moja kwa Kiingereza. Tunajua kabisa tatizo la Kiingereza nyumbani ni kubwa mno. Walimu hawa wanatufundisha Kiingereza, hawa wenyewe hawajui Kiingereza. Kwa hiyo siku ya siku mwanafunzi pia unaishia hujui Kiingereza. Na ukuta na wewe unaomba hiyo programu pia ni mwalimu, hujui Kiingereza. Tusidanganyane. Kiingereza kwa shule zetu za kata, kama ni shule ambayo umetoka, mimi nimesoma shule ya kata, hakuna Kiingereza. Mimi nakumbuka mimi ni mwalimu mzuri sana wa Kiingereza. Na hata kabla sijapata programu yangu ni kati ya walimu ambao walikuwa naaminika, yani ni mwalimu, unaona eh? Yaani kama ilikuwa kupewa tuzo ningepewa mimi. Lakini ile siku naingia airport, unaingia kwenye ndege, mtu anakuuliza coffee au sijui tea, au anakupa option zingine za vinywaji, au anakupa option ya vyakula, unakuta mtu ndo unaona hakuna kitu. Nataka kuulizia nikapande basi sehemu gani, mtu anatoa maelekezo, usikie hata neno moja amesema. Ndio hapo unajua kujua Kiingereza. Kama umsikii mzungu, Usiseme mzungu anaongea haraka haraka, anaongea lugha yake. Ni kama Mswahili aje.
Kitaka shore kakabadili story. Halo Libren tukabaki sare sare. Hi girl hi, kajikuta niko hot mara heartbeat high kama nimepigwa shot. Because anavutia the way anamove na macho nanangalia mpaka kanivuruga. Nikamdekerwe segerwe mbona biti mwenyewe kazi mikalafa.